Udugu, udugu. He? Njoo basi naye tuongee hata kidogo. Napenda kujificha ndani kama utumbo. Hem, gonga hapa maana nina zito. Na kama umejaa kama puto, naomba ujipunguze, maana nitakutia msumari, unaweza ukasambaratika hapo hapo.
Wewe tena ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa onekani?
Wewe tena.
Eh, ndo mimi.
Kwa mambo yako hujaacha tu.
Ha? Nitaachaje kwa mfano? Hivi unajua mimi ni Shomy. Mimi nakupenda wewe tu. Na siwezi kukuacha. Najua wewe ndio upo ndani ya moyo wangu.
Hivi na wewe hujui kama mimi niko na shoga yako?
Ah. Hata ujue utafanya siri.
Hivi kwa mfano shoga yako ndo anatokea hapo sasa. Ananikuta mimi niko na wewe. Yeye atanichukuliaje mimi?
Ha? Sasa si anajua mimi naongea na shemeji yake.
Kusema ukweli na wewe bado ni mtoto mdogo. Kingine na wewe unasoma. Mimi nitahatarisha maisha yangu ujue. Naogopa kwenda jela mimi. Mimi nitaharibu future ya maisha yangu. Kwa hiyo wewe jitahidi focus na maisha kwanza.
Shomy, mimi nakupenda hivyo hivyo. Hata kama mwanafunzi. Kwa bamba aleli ila tena napita. Hivi unanionaje? Toto na shape, toto na chuchu konzi. Unanionaje?
Nenda shule. Wewe una ndoto?
Ninazo.
Basi kama ni hivyo, mimi na masomo kwanza. Mahusiano yapo tu. Wewe unakuwa, alafu mimi sio size yako. Size zako wewe zipo. Mimi shoga yako wewe ndo ananifaa. Mimi nimetoka Tanga nimekuja Dar es Salaam kujirefresh na mpenzi wangu. Ningekuwa mtu wa mambo hayo, hata kule Tanga wanawake si wapo. Ningebaki kule. Niamua kuja huko ili nipumzike. Mtu ukiniona Shomy, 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 Shomy. Na kwa tabia yako mimi siipendi, na kuanzia leo sitaki unikaribie.
Swahilini hizi sheni alibia kiatu. Shem mambo.
Poa wewe.
Watoto 2000 naona mpo kuniangazeni. Nyota zimeng'aa. Yeah.
Bwana, ushaanza kuletea mikosi.
Kama
Pita uende bwana.
Nunulie unga na sabuni ya kuogea.
Unga, sabuni ya kuogea.
Ila usielewe.
Udugu, udugu. He? Njoo basi naye tuongee hata kidogo. Napenda kujificha ndani kama utumbo. He, mgonga hapa maana ninalo zito. Na kama umejaa kama puto, naomba ujipunguze, maana nitakutia msumari, unaweza ukasambaratika hapo hapo udugu wangu. He, ngoja nifutie jasho. Maana kosa mkao. Huyo bwana wako unaomwagiza dukani. Shoga, vitoto vya 2000 nyota zimeng'aa. Yupo anatamba navyo kwa barabarani, anadunda navyo kama mpira wa kitenesi udugu wangu. He, unalo kama unabisha macho macho, tumfuate. Tuondoke udugu wangu. Twende udugu wangu.
Nimekutuma dukani, hapa ndo dukani. Na kama ulikuwa hujui nilikutega tu. Nilishajua tabia yako toka muda. Unakuja kunisaidiisha na watoto wadogo. Huyu mwanaume umekosa nini? Umetoka Tanga kunifuata mimi. Kumbe umepata huu upuuzi.
Asuna, nisikilize basi.
Sitaki kusikia chochote. Mimi na wewe basi. Na kwa yeye.
Basi ndio kama hivyo ndugu yangu.
Ah, sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Na pia kwa kilichotokea sidhani kama shemeji angefanya maamuzi kama ule. Ana maamuzi aliyochukua ni maamuzi magumu sana. Anatambua kabisa katika huu mji hamna familia yoyote ile ambayo unaitegemea upande huu zaidi yake yeye. Ila kwa kuwa ameamua hivyo, bora ungeendelea kutulia hapa na imani patakuwa ni sawa. Japokuwa umeondoka mapema, ila sidhani kama uamuzi na wewe unaochukua tena sasa hivi ni sahihi. Ungesubiri subiri, huenda mtaweka sawa ya mambo.
Wanawake ni watu wa ajabu sana ndugu yangu. Kusema kweli, ni bora hata angenisikiliza, angeelewa nini namaanisha au nini kilitokea, kuliko kuchukua maamuzi juu juu. Ila nakushukuru sana ndugu yangu. Najua tumejuana ndani ya wiki mbili tu, lakini uliamua kunisaidia. Wewe ni mshikaji wa maana kabisa.
Okay, inawezekana huko unakwenda kuna majukumu mengi yanakusubiri kwa sababu ni eneo la kazi. Huku unaweza kuendelea kubembeleza penzi usifanye kazi.
Kusema kweli, kule sio kama na majukumu mengi. Kule sasa hivi nina likizo. Na likizo nimekuja kuimalizia huko kwa mpenzi wangu. Lakini kama unavyojua watoto wa mjini wameniponza. Bila hata kutegemea, nimeingia kwenye mitego yao. Hatimaye narudi hata likizo haijaisha ndugu yangu.
Basi sawa, maana kule ni karibu na majukumu yako ya kazi.
Basi poa, mimi ngoja niingie ndani nijiandae niondoke, kwa sababu hata nikisema nikae hapa nitamkalia nani?
Basi sawa ndugu yangu, wewe kajiandae. Mimi nakutakia safari njema.
Ila wanawake mwanangu, tukae nao kwa makini sana.
Na
Poa basi.
hali ya kuwa hujakaa sana katika likizo hii, ila naamini ya kuwa mimi nitaongea na shemeji, tutarudi tena.
Basi poa mwanangu, shika hii barua nini? Wewe ufikishie hii barua. Mwambie mshikaji mwenyewe kaondoka.
Okay, barua nitaifikisha, ila naamini ya kuwa nitakapoongea naye shemeji yangu atanielewa.
Amna, wewe mfikishie ujumbe, kama akiusoma atanitafuta, asiponitafuta basi.
Basi ndugu yangu, nikutakia safari njema, maana majukumu najua mengi yanakusubiri kule.
Ndio.
Ila naamini ipo siku chache tu atakaa chini atakutafuta.
Kwa heri basi.
Karibu.
Asante. Habari za saizi shemeji?
Salama.
Anatambua ujio wangu hapa haukuwa rasmi, ila na maneno machache nahitaji nikwambie shemeji yangu. Binadamu ndio wafanye binadamu wenzao waonekane wabaya, lakini binadamu hawa hao wanaposhawishi mtu afanye ubaya, binadamu wengine nao wafanye wawe wabaya zaidi. Nisiongee maneno mengi, ila na ujumbe nimepatia nikuletee.
Kutoka kwa nani?
Ni kutoka kwa Shomy, na hivi nilipokuwa nakuja nimemwacha anaelekea stendi. Je, nikupe ujumbe. Basi shemeji yangu, acha mimi niende.
Haya, karibu.
Asante.
Kwako Asma kipenzi, asante sana kwa yote mazuri ulionifanyia. Sikupenda yatokee haya, bali ni majaribu tu ya kidunia. Kusema ukweli, mimi nakupenda sana, ila najua nimekukosea. Laiti ungenipa nafasi ya kunisikiliza, ningekueleza yote yaliyotokea. Mie nimeamua kurudi kwetu Tanga, nimekuachia mji wenu wa Dar es Salaam. Kisichobudi hunenwa au hutendwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana. Ni mimi Shomy kipenzi chako, na kutakia maisha mema.
Shomy! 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 Shomy, naomba usiondoke mpenzi wangu. Najua kila kitu kinachoendelea. Kila kitu rafiki yangu ameniambia, naomba usiondoke, turudi nyumbani.
Kusema ukweli, Asma, mimi nilichukia sana kwa sababu sina hatia yoyote. Laiti labda siku ile ungenipa nafasi ukanisikiliza, ungenielewa. Labda nikupe kistori kifupi. Yule mwanamke alikuwa ananifuatilia muda mrefu sana. Nilishindwa kukuambia kwa sababu najua wewe mnajuana, ningeogopa kuwagombanisha.
Ila akaniingiza kwenye 18 zake. Mimi siku ile nilipotuma dukani pale, nilipita kwenye jumba bovu. Nikasikia mtu analia. Mimi nikaona nikamsaidie. Nilipofika ndani, kumbe ni yule mwanamke. Kusema kweli sikufanya chochote. Na sikudhamiria kufanya chochote. Kama umehisi nimekosea, basi nisamehe sana. Ila nimejifunza kwenye dunia, wanawake ni watu wabaya sana, hasa akiwa anapenda jambo lake. Vipi, unamjua? Sasa mtu anafanya katikati ya maongezi ya watu. Ndio yale yale inayoongea wanadamu wana mambo sana. Ila kama umeamua kunisamehe, nashukuru sana mpenzi wangu. Tuondoke ndani.
Usitoe, umesahau, umesubscribe. Subscribe hapo kwa chini, comment, like, share. Kama una ujumbe wowote tutumie hapo kwenye comment, tutazisoma, wapi tuongeze, wapi tupunguze. Pia kama una maoni binafsi, namba hizi hapa hizi, unaweza pia ukatutumia kwa chochote kitu. Usisahau namba ndo hizi hapa hizi. Tupate kidogo udamu. Asanteni sana, karibuni sana Extra Film. Kwa majina naitwa Shomy.
Habari za saizi mashabiki zetu wa Extra Film, na hapa nilipo bwana nipo Extra HQ. Unaona pamependeza kabisa. Achana na hivyo, utakuja kuyaona mwenyewe. Bwana, kuna jambo zuri nataka niwaambie. Hiyo ni habari njema. Hapa bwana tunapokea, ngoja. Hapa bwana tunapokea vipaji kwa wale wakubwa, wadogo, haswa watu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwenye kipaji cha kuigiza, kama una kipaji na unahitaji kuonyesha kipaji chako vizuri, karibuni sana. Tena tunawakaribisha nyote, ndugu jamaa na marafiki, njooni. Na hapa tulipo tupo Mbagala Kilungule, karibuni sana. Ukija ukaigiza na mimi, au utajisikiaje kucheza na mtu kama kwetu? Nadhani unajua wengi. Kuna Medos Chapombe, kuna Shomy, kuna Mzee wa Nene. Wewe karibu sana. Namba za kupata mawasiliano ili ufike ni hizi hapa. Namba zimenyooka. Pap, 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 pap. Tunawapenda, tuko pamoja na nyie, muendelee kutusapoti. Thank you very much. Asanteni sana. Kumbe mlikuwa mjaziandika hizi hapo. Mambo ni kufurahishana na kuonana. Asanteni sana.